Yote ya kanda ya Ziwa, lakini zilizaliwa na kongamano la Women Roundtable Tanzania. Muasisi wake kwa sasa ana vyeo vingi, kwa sasa ni baraza wa mkoa wa Mwanza, lakini pia ni mwanamke ambaye alianzisha taasisi ya Women Roundtable Tanzania baada ya kufanya harakati na wanawake kwa muda mrefu. Kwa hiyo kumekuwa na kongamano la Women Roundtable kwa zaidi ya miaka 8 la kuwajenga wanawake na kuwakuza. Baada ya miaka 8 ikakabidhiwa zitolewe tuzo kwamba wanawake tumefanya vizuri, sasa lazima tusherehekee wale waliofanya vizuri zaidi. Tuzo za mwaka huu zimepewa jina maalum kama za Dr. Samia, mwanamke kinara kwa kanda zote ambazo zimeshiriki. Kwa nini Dr. Samia? Kwa sababu yeye ndio kinara anayefanya mambo yote mazuri yatokee kwenye sekta mbalimbali. Sekta zote kwenye nchi amekabidhiwa yeye na anafanya vizuri zaidi akiwa na nyinyi wanawake wake. Kwa hiyo kuna sekta 13 zimeshindaniwa kwa kanda ya kati, na kanda ya kati ni mikoa ya Dodoma, Iringa, Morogoro pamoja na Singida. Kwa hiyo wanawake hao unaowaona ni sehemu ya wanawake 26 ambao wameshapata tuzo kwa msimu uliopita na msimu huu. Lakini tuzo tunayokukabidhi wewe ni tuzo ambayo haishindaniwi. Ni tuzo ambayo ina viwango vya juu zaidi, kwa maana heshima anayokuwa nayo mwanamke kiongozi ambaye anaweza kusukuma jahazi la kazi na utu, maana Tanzania tunasema kazi na utu, si ndio? Tunasonga mbele. Lakini huko tulikotoka kwenye kazi iendelee, mama, kazi umeiendeleza. Na hatuna namna ya kuzungumza, lakini tukizungumzia SGR kuna mdau hapa anasema alikuwa Dar es Salaam jana, mshindi wetu mmoja, lakini SGR ya Tanzania tuna nani uwanja wa ndege mpya ambao unajengwa sasa hivi pale Msalato. Champion ni wewe kwa mkoa huu wa Dodoma. Tuna mji wa serikali wa Mtumba. Maendeleo tunayoona ya asilimia zile za mradi, champion ni wewe kwenye SGR. Hata juzi tulikuwa nasema tunamhitaji mkuu aje, maana tuzo za Dodoma zimetolewa tarehe 10 mwezi wa 5. Tulifanyia ukumbi wa Lavenda tukakabidhi tuzo, tukaambiwa mkuu bwana ana mambo mengi ikiwemo vikao pale kwenye SGR. Kwa hiyo tukajua mambo mazuri yanafanyaje, yanakuja. Kwa hiyo tukisema tuelezee yatakuwa mambo mengi mno, lakini kwa kumbukumbu zangu sisi tumeenda Ikulu kwa kupitia mwaliko unaotoka wapi? Mezani kwako, si ndio? Wanawake makundi yote kuanzia mamalishe mpaka wale wa viwango vya juu, mialiko tunaitoa ofisini kwako. Tukienda kwenye mambo mbalimbali ya maendeleo, mialiko tunaitoa ofisi ya mkuu wa mkoa. Tena tunaalikwa kwa barua. Wanawake tumeheshimishwa, hatujaheshimishwa? Tuna jembe la ukweli mama, tunajivunia wewe. Kwa hiyo tunaposema ni mwanamke kinara kanda ya kati kwenye uongozi, tuzo hii namba 1 alipokea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pale Mwanza. Mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Kadogosa. Alipiga simu kwa heshima na taadhima. Tunamshukuru sana kwa sababu amethamini nguvu za wanawake.
Hatukutegemea jambo hili, lakini ninaamini sio mbaya sana, tutapokea. Tumekuja leo asubuhi mapema, tumeona ni muda mzuri ambao tunaweza tukafanya jambo letu. Wanawake wamekuja kukabidhi tuzo. Tuzo hii imeandaliwa na Charity Women Women ambao ni wanaandaaga tuzo za mwanamke kinara. Lakini sambamba jirani yako ndio mwandaaji wa tuzo hizi, na mmojawapo amesema kuna wanawake walipata tuzo hizi. Kati ya hao wanawake na wewe ni mwanamke kinara mmojawapo katika uongozi. Pigiwa kura na watu wa kanda ya kati. Mikoa minne ilipiga kura kwa viongozi ambao ni wakuu wa mikoa wa Dodoma, Singida, Manyara, Iringa na Morogoro. Kwa hiyo katika wakuu wa mikoa waliopata tuzo hii ni wewe peke yako katika hiyo kanda na hiyo mikoa minne. Kwa kuwa kwenye hiyo tuzo ambaye alipata tuzo wa kwanza ni Mheshimiwa Rais, alikabidhiwa kule Mwanza, mwanamke kinara. Sasa wewe ndio mwanamke wa pili wa kupata hii tuzo na kanda ya kati ya wanawake waliokuwa. Na sisi tunajisikia fahari sana kwa sababu waliopiga kura hawajakosea, na wanawake wa Dodoma na wananchi wa Dodoma tunatambua mchango wako na kazi zako na uongozi wako bora. Kwa hiyo asubuhi hii tumeamua kukufanyia surprise ya kuletea hii tuzo. Nilikuwa nimeomba mletee jana, ilikuwa siku ya birthday yangu, sasa mkanigomea kwa sababu ya ratiba yangu, ikabidi tukubaliane na ratiba ya leo. Asante sana. Naomba nimkaribishe mwenyekiti aelezee tuzo hii.
Samia.
Oye, Dodoma